Mtazamaji wa Kaskazinimix, hivi unafahamu ni mnyama gani mkubwa kuliko wanyama wote duniani? Kama jibu ni hapana, ni hivi, ndani ya makala yangu ya leo nitakwenda kukuelezea mnyama gani mkubwa kuliko wanyama wote duniani. Ila nikukumbushe kusubscribe ili uweze kupata mengi yanayojiri ndani ya Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me genius. And this is Kaskazini Mix. Mnyama mkubwa kuliko wanyama wote duniani anafahamika kwa jina la nyangumi. Nyangumi ni mnyama aishiye baharini ambaye ni tishio kwa viumbe vyote vilivyokuwepo ndani ya bahari. Hiyo yote ni sababu ya kuwa na uzito mkubwa na urefu kushinda kiumbe mwingine yoyote duniani. Nadhani unajiuliza maswali mengi sana, kwa nini nyangumi ni mnyama na sio samaki? Jibu ni hivi, nyangumi anakuwa ni mnyama kwa kutokana na sifa alizokuwa nazo. Sifa namba 1, nyangumi hatagi mayai, bali nyangumi anazaa kama mamalia wengine. Sifa namba 2, nyangumi ananyonyesha. Hivyo jibu, nyangumi ni mnyama na sio samaki. Nyangumi walikuwa wakipatikana katika bahari zote duniani mpaka mwanzoni mwa karne ya 20 walivyoanza kuwindwa na wawindaji haramu. Mwaka 1966 Jumuiya ya Kimataifa iliamua kuwalinda wanyama hao. Sasa twende tukaone maajabu ambayo yanamfanya nyangumi anaonekana kuwa ni mnyama mkubwa kuliko wanyama wote duniani. Nyangumi ana urefu wa mita 30 na uzito wa tani 210, ambapo moyo wake una zaidi ya kilo 600 ambayo ni sawasawa na gari ndogo ndogo. Ulimi wa nyangumi mkubwa una zaidi ya uzito wa tani 3 ambayo ni sawasawa na tembo mkubwa. Baadhi ya mishipa ya nyangumi ni mikubwa kiasi kwamba binadamu anaweza kuogelea ndani yake pasi na kugusa pembeni. Mdomo wa nyangumi mkubwa una uwezo wa kuhifadhi tani 90 za chakula na maji endapo ataufungua mpaka mwisho. Chakula chake kikubwa ni dagaa kamba, ambapo kwa siku nyangumi mkubwa ana uwezo wa kula zaidi ya milioni 40 za dagaa kamba. Sauti yake ina uwezo wa kufika umbali wa kilomita 848, ambayo sio kawaida kwa kiumbe chochote kuweza kufikia sauti hiyo. Uume wa nyangumi dume una futi 12, sawasawa na kuunganisha vitanda vya futi 6 kwa 6. Nyangumi jike ana uwezo wa kuzaa mtoto mmoja tu na ni kila baada ya miaka 2 ama 3. Na mtoto huyo akizaliwa anakuwa na uzito wa tani 3 na urefu wa mita 7, ambayo ni sawasawa na kifaru saizi ya mwisho, na kuweza kunyonya maziwa mama yake lita zisizopungua 500 au galoni 150 kwa siku. Mwisho wa siku, kwa uchunguzi wa kisayansi, wanasayansi waliweza kukadiria kuwa nyangumi ana uwezo wa kuishi miaka 80 na zaidi. Kupitia maajabu hayo, imepelekea nyangumi kuonekana kuwa ni kiumbe mkubwa kuliko kiumbe chochote duniani. Tangu zama za zamani mpaka sasa, hakuweza kutokea tena kiumbe mkubwa kama nyangumi. Na imani kupitia maelezo hayo umeweza kujifunza na kumtambua vizuri nyangumi ni kiumbe wa aina gani. Ni kiumbe mkubwa kuliko viumbe wote duniani. Ulikuwa na mimi Keah, Keah. In another way you can call me genius. And this is Kaskazini Mix.